Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Daruwesh TV, leo tupo katika mwendelezo wa madarasa yetu, na leo Daruwesh TV imekuandalia somo ambalo litahusiana na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo tumekuletea jina ya Latif. Ni vipi utaweza kukidhiwa haja yako kupitia jina hili ya Latif? Ni vipi utaweza kupata kazi ama kupata mali ama kupata kile unachokihitaji kupitia jina hii ya Latif? Utakachopaswa kukifanya kwanza ni kuandaa mazingira yako wewe mfanyaji wa jambo hilo. Na mazingira yenyewe utahitajiwa kwanza uwe na udhu uliokamilika. Na udhu wenyewe ni kuanzia mwili wako, mavazi, mpaka sehemu ambayo unaofanyia dua lako. Utaswali rakaa 10, utaswali rakaa 2. Kisha maliza kuswali rakaa 2, utakaa kitako katika mswala wako hapo uliposwali, na kisha utafanya istighfar. Baada ya kumaliza istighfari, utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamswalia mara 100. Badala ya hapo utachukua tasbihi yako, utaanza kutaja jina ya Latif. Idadi ya jina hili ya Latif utahitajiwa ulisome mara 4444, na utasoma kwa mpangilio huu nitakao kueleza. Utaanza na makumi na kisha utakuja na mamia, alafu utamaliza maelfu. Utaanza na 44, utasoma jina ya Latif mara 44 na kisha utatia nia yako kwa jambo ambalo unalolihitaji. Badala ya hapo utaenda katika mamia, na katika 4444 kuna mamia manne. Utasoma kila 100, utatia nia zako mpaka utapomaliza 400. Utakuwa makumi umemaliza na mamia umeyamaliza, tunabakia maelfu. Maelfu kwa sababu ni 4000, utapiga kila 1000, utatia nia yako kwa jambo lako ambalo unalolihitaji, liwe zito la aina yoyote, liwe gumu la aina yoyote. Basi kila ukifanya, ikifika idadi ya 1000, unatia manuizi yako kwa jambo lako ambalo unalolihitaji mpaka utakapomaliza 4000. Utakuwa tayari umeshamaliza idadi yako 4444. Badala ya hapo utatia nia zako na utamaliza kwa dua. Dua lolote utakaloomba Mwenyezi Mungu anakusikia, ila lilenge katika haja yako ambayo unayohitaji kwa lugha ya aina yoyote. Badala ya hapo Mungu atakujalia kabla hujatoka katika kikazi chako na kabla hiyo siku haijapinduka kuingia siku nyingine, jambo lako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakukidhia na utapokelewa hapo kwa hapo. Pia kupitia jina hili hili ya Latifu unaweza ukaingia katika viongozi waliokuwa wana hadhi kubwa lakini wenye ukorofi au wenye kuwahofia, na hali ya kuwa wewe unahitaji msaada kutoka kwao na wewe unahofia kutokana na uongozi wao na kutokana na hadhi yao na kutokana na ukali wao. Basi kupitia jina hili hili ya Latif unaweza ukalitumia na kisha wakakunyenyekea na kawa wasikivu juu yako na wakakukidhia haja yako ambayo unahitaji. Utafanya vipi ili mradi wakusikilize? Utaisoma jina hili ya Latif mara 1000 na kisha utatia nia zako, utapuliza pumzi inayotoka katika kinywa chako, katika viganja vyako vya mkono, na kisha utajipakaza katika uso wako na kuelekea moja kwa moja katika jambo lako ama kumuelekea huyo mtu ambaye unataka kumfata. Kwa hakika utakapofanya hivyo, mtu huyo atakuwa ni mtiifu kwako wewe, na kisha atakuwa ni mpole na mnyenyekevu na kukukidhia haja yako ile ambayo unayohitaji. Hizo ni faida chache ambazo zinazopatikana katika jina ya Latifu. Na jina hili ya Latifu ina faida nyingi, tutazielezea huko mbeleni Mungu atakapotujalia wahai na muda. Ndugu zanguni wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Daruwesh TV, tuungane kwa pamoja juu ya madarasa yetu ili tupate ilmu na ili tumjue Mwenyezi Mungu na tujue kumuelekea yeye Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo linakuwa gumu katika maisha yetu. Tukimuelekea yeye linakuwa ni jepesi sana. Hivyo mwenye kusudiwa na tatizo la aina yoyote juu ya kazi, mahitaji yake, biashara zake, riski zake, hali ya uchumi umekuwa mgumu, basi tawakal na Allah juu ya jina hili, utafanikisha na utafanikiwa kwa unachokitaka. Sina kingine. Karibuni na usisahau kusubscribe, Usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment channel yetu ili upate mwendelezo wa madarasa mengine na mengine. Usisahau kuwasiliana na mimi Daruwesh Junjunmia kupitia namba zinazopita hapo chini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.